Hello.
Hello Mussa, habari yako? Sijui kama unanisikia. Unanisikia?
Yes, nakusikia.
Sauti yako iko chini kidogo.
Hello.
Eh, nakusikia lakini sauti yako iko chini kidogo.
Okay, ngoja.
Mhm.
Sikia sasa hivi?
Eh, nakusikia lakini maybe watu kwenye comment hapo waniambie kama wanakusikia vizuri. But kama unatumia earphone, nadhani ungetoa earphone.
Okay, okay. Okay, sawa sawa. Ngoja nitoe.
Yeah. Yeah, so guys, karibu sana kwenye session yetu ya leo. Leo tuko na Mussa Dassa na Mussa ataenda kutufundisha namna gani ambavyo tunaweza tukafanya audio I mean tunaweza tukatengeneza subtitle kwa kutumia tool ya XHub. Kwa watu wengi ambao ni wapya, tulikuwa na challenge mwezi uliopita ambapo kazi kubwa ya watu ilikuwa ni kufanya subtitling kwa kutumia XHub. Watu wakasubmit kazi yao na uzuri tukawa tumepata washindi ambao walikuwa ni Mussa na Christina. Na leo tutakuwa na Mussa ambaye atatufundisha namna gani tunaweza tukafanya hiyo subtitling, kwa sababu kuna kundi kubwa sana la watu ambao wakati nimetoa hii assignment kwao ilikuwa ni kazi ngumu sana kufanya subtitling. Kwa hiyo kupitia session hii na Mussa mtaweza kujifunza kufanya subtitling kwa urahisi. So make sure unasikiliza mpaka mwisho na mimi nimwachie uwanja Mussa. I know watu ni wachache, baada ya wengine watakuja waone recording. Kwa hiyo Mussa tu unaweza tukaendelea and yeah, tuna kama nusu saa hivi au saa moja.
Okay, asante. Hapo tunasikilizana vizuri?
Yes, now tunakusikia vizuri.
Hello. Ah,
Tunakusikia vizuri. Yeah. Joyce Asenga na pesa mbili, naomba mpokee my request ili kama mtakuwa na maswali muweze kuuliza.
okay.
Ya madam. Sasa nimeambiwa sijui jina lako nani?
Mussa.
Mussa.
Eh, unanipiga picha?
Eh?
Unanipiga picha?
Lazima na picha. Utamweza
Mussa, unaweza ukaendelea Mussa.
Asante.
Haya, poa, nashukuru. Kwanza habari zenu na za wakati huu, nadhani wote tuko salama, jambo la kumshukuru Mungu. Ningependa kuanza kwa kujitambulisha, naitwa Mussa Dassa. Kama kaka Baraka alivyosema hapo mwanzo, tulikuwa tuna challenge, nadhani ni mwezi wa 11 kama sikosei, kitu kama hicho. Then baada ya challenge nikabahatika kuwa mshindi, nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Lakini leo sasa na nitaenda kuwapitisha na kuwaonyesha jinsi gani ambavyo niliweza kufanya ile nini ile challenge ambayo aliweza kuitoa kaka Baraka. So nitakachoenda kufanya nitajaribu kushare my screen ili kuwaonyesha zile basics ambazo mimi nilizifanya na kuweza kufanya kama ambavyo ilivyokuwa inatarajiwa kufanyika na kuweza kubahatika. Hapo tuko pamoja nadhani, si ndio? Okay. Naenda kushare screen kama ifuatavyo. Okay, kwanza kabisa kuna some sort of document hii hapa niliweza kuiandaa. Nadhani nikipata kaka Baraka anaweza kuwapatia ile na nyie mtapitia pitia.
Ni some of the basic idea tu au basic knowledge ya hii tool yetu ambayo inaitwa Aegisub. Aegisub kama mnavyoona hapa nime highlight. Na tu, okay, tool hizi za zinatumika ni moja ya tool ambayo inatumika katika kufanya subtitle ya maneno au katika kuandika caption pia. Ni moja ya tool ambayo inatumika kwenye translation, lakini unatumia katika kuandika zile subtitles au yale maneno ambayo yanaweza kaa ni kwenye sauti au kwenye video na vitu kama hivyo. Lakini naomba tujue kwamba hizi subtitling tools zipo za aina tatu. Kuna za desktop power tools, kuna web based platforms na simpler desktop editors. Sasa hii ya kwetu ni kwanza ni open source. Nikisema open source maana yake ni tool ambayo ni iko open, yani haulipii au unaweza tu ukaikuta tu mtandaoni uka download ukaweza kuifanyia kazi na kuweza kuitumia. Lakini zipo alternatives nyingine ambazo kuna mojawapo inaitwa Subtitle Edit, kuna nyingine inaitwa Amara, lakini kuna hizi Subtitle Workshop pia na zenyewe zipo, lakini hizi zinatofautiana kulingana na type yake. Kwa mfano hii Subtitle Edit yenyewe ni desktop kama hii ilivyo hii Aegisub. Hii Amara pia na yenyewe ni I mean, hii Amara ni web based platform ambao unatumia kwanza kufanya kwa collaboration na inakuwa stored katika zile information au data inakuwa stored katika cloud, which means multiple users wanaweza wakai access kwa wakati mmoja. Ya, lakini pia kuna hizi desktop, I mean Subtitle Workshop ambazo ni moja kati ya kwenye type ya desktop ambayo inasema ni classic editor known as for customizable interface and robust suite for text manipulation and timing correction tools. Yeah, hizi nadhani ni more advanced tools ambazo zinakuwa zinatumika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya subtitling. Yeah, kwa hiyo naenda kuifungua sasa hii tool yetu ambayo tuna hii Aegisub. Ukisha download kwenye, ukiingia tu Google utaandika tu Aegisub kama jina lake lilivyo, utapata setup yake. Na ukishamaliza kuinstall, nadhani kila mtu anajua kufanya hizi process, ni kitu ambacho kinajieleza tu, ni rahisi. Lakini ukisha install itakuwa inaonekana kama hapa chini mnaweza kuona kama kijicho hivi icon yake. So unaenda kuifungua as it is. Na ukishaifungua, nadhani wote mnaona screen hapo. Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes, tunaona screen yako.
Okay.
Yeah.
Yes, na ukishaifungua utakutana na interface kama hiyo hapo mwanzoni kabisa.
So
Ukishakutana nayo, yes.
sorry, nani? Mussa.
Naam.
Kwa watu wengi ambao tuko nao hapa kwenye hii session sana kufundisha sasa ukiwa unaendesha darasa za watu.
Ndio.
Wengi ni wageni, ni mara yao ya kwanza wamejoin kwenye community.
Okay.
Usitoe. Like inabidi uonyeshe kuanzia namna gani ambavyo wanaweza wakadownload hiyo icon.
Okay. Ah, okay.
Sawa. Yeah.
Okay, sawa sawa sawa. Okay, basi naomba tuanze upya sasa. Tutafungua browser yetu, either ni Google, kama unatumia Brave au unatumia Explorer, whatever, any kind of browser ambao unatumia. Utakuja utaongeza tu tab kama kawaida, then utaiandika hapo like UG, spelling zake sasa, ngoja nichungulie hapa kidogo.
Salama. Nina mzigo wangu niliuacha asubuhi, sijaulipia bado lakini.
Sawa.
Yuko wapi yule mwenzenu?
Samahani, unaweza ukazima mic kidogo tusikilizane?
Anaitwa nani dada? Eh?
I'm sorry, nani ambaye anasikika huko nyuma? Sio wewe Mussa.
Unaweza tukaendelea?
Yeah, you can proceed.
Okay. Ukishaingia Google, just kama ni browser ya kawaida tu Google, then utaandika Aegisub as nime highlight hapo. Kama unatumia Mac utaandika for Mac, kama unatumia Windows kama mimi it's okay, unaweza ukaenda tu kama kawaida. Then utai-download kwenye browser, I mean kwenye website yake ambayo ni hii hapa mwanzoni kabisa, option ya kwanza. Ukiclick hapo utakuja, let me minimize this. I mean, let me move this. Yeah. Ukija hapo utaona kuna details nyingi, lakini usi panic, just take it easy. Utakuja tu hapa kwenye hii option ya pili kulingana na operating system yako unaotumia. Wale wanaotumia Mac na nini, nadhani ni hii hapa OS X utatumia full install, nadhani ni setup yake kama mnavyoona.
Lakini kwa sisi ambao tunatumia Windows tutakuja tu hapa moja kwa moja kwenye hii hapa 3.42.exe. Hii ni just extension ya setup ya kawaida. Kwa hiyo nita click hapo. Nadhani hapa imeanza kudownload kama mnavyoona hapa. Na download upande wa pili hapa. Itachukua dakika 3 2 nasema, kwa hiyo tuivumilie kidogo.
Yeah, so Musa, kabla hujaendelea, so kwa watu ambao mnatumia MacBook, hiyo nani ya MacBook mara nyingi inasumbuaga ifanye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo in case imetokea imefanya kazi kwako ni sawa, in case haijafanya kazi cause naipusha maana sije maana maswali sije yakawa mengi baadaye. Ukiona imekataa kwako basi you have to find out a tool nyingine unaweza kutumia. But hii Aegisub nafikiri ndio tool pekee ambayo ya bure ya kufanyia subtitling ambayo ni best kwa nayo.
Yeah, na nahisi kwa upande wa watu wanaotumia Mac maybe ni kwa sababu ya mambo ya securities. Unajua lazima wale wanakuwa uende labda kwenye ile App Store yao na vitu kama hivyo, so inaweza ikawa ni changamoto hiyo pia. Okay, ukishamaliza kudownload you just double click ili tuweze kuifungua. Nadhani ina load hapo. Utasema tu yes. Nadhani hizi ni kama security hints ambazo unakuwa unapata ukiwa unafanya installation kwa Windows. Nadhani watu wa Windows watakuwa wanafahamu. Uta click yes. Uta click hapo, utaacha hapo like your language itabakia kwa English, yani language ambayo itakuwa inatumika kwenye ile program unaoitumia. Then hapo uta click next. Utaacha hapo tick kwamba I create, I mean start. Okay, unaweza hii hapo kwenye additional shortcuts, unaweza ukaacha hapo tick ya kwamba I create a start menu icon, na maana kwamba kuwe kuna icon. Unaweza yeah, lazima iwe na icon ili uweze kuipata kwa urahisi kwenye programs zako za kwenye kompyuta. Then uta click next, alafu utamalizia install. Okay, sasa kwa sababu mimi ninayo tayari inaniambia, kwa sababu mimi nisha install tayari inaniambia kwamba kuna application, yani application, the same application iko open na nilikuwa nimeshaifungua hapa. Kwa hiyo inaniambia automatically close the application, so nitasema tu nitaacha hapo hapo ya kwamba like yes, ili itaji close ile ambayo nimefungua, ili hii hapa mpya ambayo nimeinstall iweze kuendelea kama kawaida. Hapo inakuwa inaji install, nadhani kuna some files na nini na vitu kama hivyo. Yeah, hapo tayari imeshakamilika. Na hapa inaniambia naweza nikai launch. Kui launch maana yake ni kama kuiwasha au kuistart. So ninaacha tick hapo kwamba nikifinish tu hapa ita launch yenyewe. Kwa hiyo I'll leave it like that. Yeah, then imepata kufunguka hapo. Nadhani wote tumeelewa mpaka hapo, si ndio? Hello, tupo pamoja? Hello, tunasikilizana au?
Yeah, wanakusikia, mimi nakusikia. Guys, mnaweza mkawa mna respond in case mna Yeah, so pia watu wengine kama nimekualika kuwa host, kindly accept ndio utaweza kumuuliza maswali trainer wetu.
Ah, okay. Yeah. Waraise hata hands au nini, it's okay.
Na leo tunafundishwa namna gani ya kutumia tool ya Aegisub kufanya subtitling na anatuonyesha hapo, so pay attention to.
Okay, tunaendelea. So utakapoifungua, tumeshamaliza kufanya install, kuidownload, tumeinstall, sasa hivi tumeenda kuifungua. Utakapofunguka tu utaona something like this. Yani usiogope, it's okay. Sasa kuna tools, I mean kuna vipengele vingi hapa, nadhani mnaviona hivi. Vipengele viko vingi sana, lakini kwa leo like tutapitia kwenye basics moja kwa moja, kwa sababu vipengele vingine ni vinakuwa ni more advanced on how to do something. Kwa mfano labda subtitles zako utazitengeneza ziwe kwa style fulani au nini, ndo kuna more tools za kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo lakini leo tutapita kuanzia mwanzo mpaka mwisho on how you do it. Then hiyo advanced knowledge nadhani watu wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukafanya practice and Ukaendelea ku gain knowledge, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikishafunguka hapa, hapa juu kabisa kuna file, edit, nadhani ni kama main menu hivi. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja kwenye sehemu iliyoandikwa video. Kwa sababu gani video? Kwa sababu tunaenda kwenye video kwa sababu sisi, na kama mnakumbuka, kulikuwa kuna video ambayo kaka Baraka alitupatia tuweze kuifanyia subtitling. Sasa ile video tunaenda kuifanyia subtitling. Lakini hiyo ni kwa upande wa video. Kama una video, utaenda video, open video. Lakini sometimes unaweza ukawa na video na audio ni vitu viwili tofauti. It is okay, unaweza ukaenda kwenye video ukaimport ile video, lakini utakuja kwenye audio uta open audio file yake ambayo utakuwa umepewa pembeni. Nadhani naomba tusichanganye hapo. Naomba nielekee tu kwenye upande moja kwa moja wa video. Kina kwenye video tuta open video, itafunguka hii prompt, ambayo hii prompt ni kama utaweza ni kama sehemu ambayo itakudirect wewe uweze kwenda kuchukua video file yako au video file nani, au video, yes, au audio file yako ambayo unaenda kuimport. Sasa kwa mfano sisi tunadeal na video, nadhani kuna hii video iliandikwa, I mean kwa inaitwa Kiswahili na fursa zake mtandaoni, ilitumia kaka Baraka, na mimi nitaitumia video hiyo hiyo kuonyeshea how it's done. Kwa hiyo nitaenda nitaiselect, nita click open. Nikiclick open, interface yetu itabadilika kidogo. Lakini kwa sababu imebadilika, kwa sababu kuna vitu vimeongezeka. Hii video imekuja video, lakini pia imekuja pamoja na sauti yake. Sasa in just in a brief way ni kwamba hapa nadhani mnaona kicho hicho kinacho move, hiyo ni video preview, just kwa ajili ya kupreview video, na utakapokuwa umeandika subtitles zako zitaweza kwenda kutokea hapo. Lakini tukija hapa nadhani kuna kama mawimbi hivi mnayoona haya upande huu, yes, upande huu wa kulia juu kabisa. Haya mawimbi ni mawimbi ya sauti. Naweza nikaplay kidogo hapa ili msikie.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi ni
Umeona? Kwa ina maana hizi ni kama zigzag zimepanda juu na nini na that green color yote hiyo ni wanaita audio spectro, anyways, lakini ni kama spectrum vile, yani ni mawimbi ya sauti. Sawa, kwa ina maana na kuna mstari mwekundu hapa mwanzo na huko hapa kuna mstari wa blue. Hii ni segment. Ina maana ya kwamba okay, ngoja kwanza kabla sijaendelea hapo tumalizie hapa chini kidogo. Hapa chini kuna nafasi kubwa hii hapa. Ngoja nifanye kama na type ili muweze kuiona hapo nilipo highlight hapo. Kuna hii nafasi ni ndio sehemu ambayo utakapokuwa unaandika what is being said au unaandika hiyo subtitles zako unakuwa unaziandika hapo. Kwa hiyo ni maneno una type tu kama kawaida, kama unavyoandika message au kama unavyoandika nini, utakuwa una type hapo. Na kwa hapa juu sasa kuna kama namba namba, kuna herufi herufi zote hizi. Kwa mfano tu, yes, hizi ni kama segments kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi kwenye hiyo text yako unaweza kuiandika. Kwa mfano nimeandika just roughly tu, kwa mfano ili tuende kwa kuelewana. Nime highlight, nikija hapa kwenye B maana yake ni bold. Nikifanya pap, ina maana subtitle yangu huku kwenye upande wa preview ni kama imekuwa bold, yani ni maneno text imekuwa bolded. Nikiclick hapa kwenye I inakuwa ni the same, inakuwa ina change tu, ni kwamba iko bolded lakini kama imekuwa in an italic format, imelala. Nikitaka labda ku underline, kuna toggle hapo kwa ajili ya ku underline. Ukiclick hapo inakuwa inafanya hivyo. Ukitaka kwa hiyo ina maana okay, basically hapa ni basically hizi B I U ni hizi ni styles ambazo tutakuwa ziapie kwenye subtitle yako. So tunafuta hapo kwa sababu ilikuwa ni mfano. Okay, tukija hapa juu kuna zero zeros nyingi. Hapa ni hizi hapa ni measurements ya time au naweza nikasema ni kama time intervals. Kwa mfano ukienda ukisogeza kasa yako, kasa ni hiki hichi kinachocheza hichi. Ukisogeza hapa juu ita prompt kitu kimeandikwa start time. Maana yake start time ni kwamba ni muda ambao subtitle yako au maneno yako yataanza. Kwa mfano ukiangalia hapa ni 000, ina maana hii 000 ni time ambayo ipo kwenye ile audio yako hapa kwenye haya mawimbi hapa juu. Ina maana kwa mfano hapa ni 00, it means subtitle yetu tutakapoanza kuandika maneno yataanzia kwenye 0 0, tuseme 0 seconds za hiyo nani yako, lakini Hapa kuna end time. End time maana yake ni muda wa ni kama vile start na finish. Kwa hiyo end time ni kama ile muda wa kufinish, wa kumaliza. Sasa nadhani hapa sisi imekaa ni 0 point, I mean ni 5 seconds. Kwa maana kumbe subtitle yetu tutakapoiweka hapa, tutakapoiandika ita stay for 5 seconds. Maana itaanzia kwenye 0 mpaka 5. Sawa eh? Lakini kwenye upande wa tatu hapa kuna line duration. Line duration maana yake ni ile duration kati ya kuanzia na unapoishia, ni kama ule muda ambao unao set by default. Kwa mfano naweza nika change hata hizi time zote unaweza ukachange, hamna shida, nitawaonyesha. Kwa mfano hapa line duration naweza nikasema labda ikae labda 10 seconds. Kwa maana nafuta hapo naandika 10. It means umeona hapa end time yenyewe imebadilika, imekuwa ni 10. Ina maana utakapoanza na kuishia interval ya ile subtitle yako iwe ni 10 seconds. Nadhani hapo tunaelewana eh? Okay, kwa hiyo tutakachokifanya sasa tutaanza. Okay, yes. Tumalizie hapa chini. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa start, end, CPS, style na text. Sasa hapo kwenye start ni hizi ni kama details za kile ambacho unaenda kukifanya. Ni kama vile yes, ni kama ndo kitu ambacho unaenda kukisave ambacho kinaweza kujisave kile ambacho unakifanya. Kwa mfano hii start ina maana ndio itakuwa muda wetu wa kuanza ile subtitle yetu, ile segment ambayo imekuwa highlighted na red pamoja na blue. End ni muda ambao utaenda kuishia. Hii CPS maana yake ni wanaita characters per seconds. Sasa hizi characters per seconds ni yale maneno au zile herufi ambazo unazokuwa umeziandika zinakuwa zinahesabiwa. Kwa nini characters per seconds? Characters per seconds imewekwa ni kama kipimo au ni kama standard fulani ya kwamba maneno yasizidi idadi fulani kwa second fulani. Ushaelewa eh? Na tutaona itakapokuwa inabadilika. Nadhani by default imekaa ni 16. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika maneno mengi alafu utaona hapa kwenye CPS panavyoenda kubadilika. Naandika, umeona kuna nimeandika maneno imekuja imeanza moja imekuja mbili hapa kwenye CPS. Kwa hiyo naendelea kuandika, naendelea kuongezeka, kuongezeka. Yes, tunakaribia ile limit. Umeona nimefika kwenye 16, rangi imebadilika. Imekuwa kama inaweza kuwa kama dull hivi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yani ni kama alert au warning kwamba umeshafikia limit ya maneno ambayo unatakiwa kuandika kwenye segment ambayo umefanya nini? Umeiselect. Kwa nitakachokifanya nitapunguza. Nikipunguza itarudi kwenye 15. Ikifika 15 rangi inabadilika na kuwa normal. Ina maana kwamba kumbe characters unazotakiwa kuandika zinatakiwa zisizidi 15 per second. Hizo ni standards tu ambazo watu wa mambo ya subtitling na nini wale professionals wameziweka. Kwa hiyo we cannot go against that. Umeona? Na ina depend pia na kazi unayofanya pia, kwa sababu kuna CPS nyingine inaweza ikafika mpaka 20, inaweza ikafika mpaka ngapi. Kwa hiyo ina depend na limit ambayo umepewa au standard gani ambayo umepewa kulingana na subtitle husika au na kazi husika unayofanya. Lakini kwa hii hapa kwa application yenyewe ambayo ni EAG Sub imekaa by default ni kama ngapi? Ni kama 16. Kwa nitakachoenda kukifanya, hebu tufanye demonstration kidogo, niweze kuandika kwa uhalisi, uamini kinachoongelewa na kinachosikika pia, ili tuweze kwenda kuona kwamba tunaenda vipi mpaka tunapoenda kufanya ni kusave na kuexport. Kwa hiyo nitafuta haya kama mfano, nitaenda kwenda kufanya. Okay, nimalizie hapa. Hapa kuna hii play ya kawaida na kuna hii play ambayo ina kama brackets. Hii play yenye brackets maana yake ni kwamba utaplay kile ambacho kipo within 10 seconds au ile segment yako ambayo umeiweka wewe. Lakini hii play ita play video kama kawaida. Nadhani ngoja ni play muone. Nikiplay
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200 ulimwenguni mote, na data mpya kabisa.
itakapofika 10 seconds itaendelea. Na pause kidogo. Mmeona sasa imezidi 14 seconds, maana imezidi 10, I mean imezidi 10 seconds, maana imezidi 4 seconds mbele. Lakini nikiplay hii segment,
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200.
umeona imeona imefika 0.99 ambayo ukiapproximate hii ni 10 seconds ambazo tumejiwekea hapa kwenye line duration. Nadhani tunaelewana na mshaelewa jinsi inavyoenda kufanya kazi kwamba line duration itakuwa inadetermine ile interval ya segment fulani. Kwa hiyo ukija kuplay hii play yenye brackets, it means utaplay only the duration.
Na ukija kuplay hii play ya kawaida, it means unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupreview, maybe umemaliza kazi yako au unataka kuona subtitle ya kwanza kwenda ya pili, transaction, I mean sorry, so transaction nini, transition inaenda vipi kutoka, I mean subtitle moja kwenda subtitle nyingine. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya, nitaenda kufanya kwa haraka kidogo. Hii niandike angalau hata subtitles 2, 3, 4, 5 hivi ili tuweze kufanya nini, kuendelea na training yetu. Kwa hiyo naenda kufanya kama ifuatavyo.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200.
Unaweza ukarudia kuplay, it's okay, ni wewe tu as long as unavyosikiliza na kucapture.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200.
Yeah, sasa hapa pia knowledge ya uamini utaalamu wa hizi alama za uandishi unaweza pia uka-apply. It is applicable. Unaweza uka-apply maybe kama kuna comma, kuna full stops, kuna zile alama za uandishi wanaita punctuation marks, unaweza ukaziweka pia. Kwa na play kama kuna niko nilichokiandika na kinacho nani ni sawa.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200.
Okay. Nimeandika hivi makusudi, nataka niongelee kitu hapo. Nadhani mmeona sasa nimejaribu kuandika maneno ambayo yameongelewa kwenye hii segment. Okay, kama nimekosea spelling nadhani tutaelewana, lakini ninachotaka kusema ni kwamba subtitles siku zote zikiwa nyingi sana, kwa kawaida tu zikiwa nyingi sana huwa zina tabia ya kupandiana kama mnavyoona kwamba kuna limit imewekwa ya mistari, ya measurements, lakini nimeandika maneno mengi kwa hiyo yamepandiana, yamekuwa kama mara tatu, kiasi kwamba hata wewe kama ni unaangalia hii video au kama ni whatever, ni sometimes tunapenda kuangalia subtitles kwenye movies or something, zitakuwa zinakubwa kusoma, ila zikiwa mistari miwili kidogo inakuwa ni easy kusoma. Kwa hiyo unatakiwa pia mwenyewe ufikirie na uone kwamba una balance vipi ili kitu kiweze kuvutia na kiweze kuweza kuonekana kinapendeza pia. Sasa kwa mfano kama hapa tupo ndani ya CPS. CPS kumbuka niliwaambia ni characters per second. Zikizidi 16 it means tumezidisha, lakini zipo 10 it means bado tuna nafasi ya kuendelea kutype. Na ukiangalia sasa tunaweza kuendelea kutype, lakini sasa subtitle yetu kama haijapendeza, kwa hiyo unachotakiwa kufanya unatakiwa ubalance. Kwa hiyo una balance vipi? Unakuja hapa kwenye segment yako unaangalia kwamba okay, maybe alianza kuongea maybe hapa kwenye zero, I mean kwenye 66 seconds, hizi nadhani ni milliseconds hizi, mpaka alipofikia second ya 3.20 na ngapi, 26. Unaanza kusikiliza kwanza hapa aliongea kitu gani. Kwa hiyo una play ile segment yako.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia.
Unaweza ukaishia hapo kwa sababu hiyo ni sentence ambayo imekaa na imekamilika, ya kwamba data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo binafsi nimezisikia. Hiyo sentence inaweza ikasimama yenyewe. Unaweza ukalimit ukapunguza hii duration yako. Utapunguza vipi sasa wakati ushaandika? Ukitasema like labda hataki kuandika tena au nini, it's okay. Unachotakiwa kufanya na maana kwamba haya maneno mengine ambayo yamezidi yataenda kuwa kwenye subtitle line ya pili. Kivipi utafanya? Umeona, nadhani wote mnaona hii tick hapa. Ukiklik hii tick, segment nyingine imeongezeka kwa chini. Sawa eh? Lakini segment iliyoongezeka kwa chini inaanzia pale ambapo uliishia segment ya zamani au ile ya kwanza. Ya kwanza tulianza kwenye 0 mpaka 10, si ndio? Na hii hapa imeanza kwenye 10 mpaka 13. It means ni segment moja lakini imetofautiana muda. So no, sio hivyo. Ni kwamba ni segment moja, I mean ni segment mbili tofauti lakini zimefuatana kulingana na moja ilipoishia ndipo nyingine ilipoanzia. Na tunafanya hivi kama ukiangalia kwenye haya mawimbi yako ya sauti, kama sauti imeisha au haya mawimbi yameisha, it means ndo unapoishia.
Lakini huwezi ukasema kwamba unaanzia pale ambapo mawimbi yamefanya nini, hayapo. It means subtitle itakuwa inaonekana lakini hamna kilichoongelewa. Ngoja nirudi kwenye segment ya kwanza hii. Nadhani namba zinaonekana hapa, kuna 1, 2, ukiendelea kuongeza zinaendelea kwenda 3 nini, zinaendelea kucount. Unarudi kwenye segment ya kwanza, una click tu hapa. Kisha click, nadhani mmeona hapa kuna hii space ilipoanzia mpaka alipoanza kuongea. Na maana alipoanza kuongea tu ni kwenye haya mawimbi. Kwa hiyo unatakiwa kufanya, unatakiwa uadjust. Una adjust vipi? Unaangalia hapa. Maybe hapa ni ameanza kuongea kwenye 68 milliseconds. Kwa hiyo unarudi nyuma at least kama millisecond 3 au 4 kuipa space. Yani kama kwa designing tunasema breathing space. Kwa mfano unaweza ukaanzia hapa kwenye 50. Unakuja hapa, kumbuka nipo kwenye segment ya kwanza, hapa kwenye start time yangu hapa naandika 50 zile milliseconds. Kwa hiyo nafuta hii 0 naandika 5. Umeona nadhani hapa juu imepungua, imetoka kwenye huku mwishoni kabisa imekuja imesogea kidogo. Maana yangu ni nini? Ngoja ni play muone. Na play segment ya kwanza.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200.
Ah, okay. Yes. Okay, sawa. Sasa naanza kuplay nikisema ni play segment ya kwanza ita play within the segment. Nadhani mnakumbuka hiyo concept ya kwamba itaanzia kwenye 50 mpaka 10. I mean 50 millisecond mpaka second 10. Sawa? Kwa unachoenda kufanya na play kuanzia, I mean hii ya kawaida nairudisha tu. Hii hapa ni kuna icon hapa kama arrow hivi, unaidrag tu mpaka mwisho.
So Musa kidogo eh?
Yes.
So guys, mkiwa mnafanya na client, client waga mara nyingi wana prefer kama segment ya kwanza ni sekunde 10. I'm expecting kila segment mpaka video inaisha inakuwa ni sekunde 10 10. And also kitu cha pili, hii tool ya nani ya iXub ina I mean ina shortcut nyingi. So pia make sure unajifunza namna ambavyo shortcut zinafanya kazi kwenye hii tool. Bahati mbaya like natumia MacBook, kwa hiyo siwezi kutumia, nimejaribu kudownload imegoma. I could show, but kuna namna pia rahisi ambazo unaweza uka highlight sehemu gani mpaka ukate. And also kitu kingine, inabidi wewe unajua haya mawimbi, like sehemu ambayo haina mawimbi mara nyingi unakuta mtu hajaongea. Kwa hiyo like so unaweza ukawa una focus tu wimbi lilipoanzia mpaka wimbi lilipoishia ili ufanye kazi haraka, kwa sababu kuna muda utajikuta una audio ya client ambao ni kubwa sana. So Musa, unaweza ukaendelea.
Yeah. Okay, sawa. Asante. So nadhani kaka Baraka hapo ameongea kwamba hii niliyosema kama breathing space pia ina depend na client wako atakavyotaka. Mwingine atataka 10 seconds, mwingine atataka nini. Sawa sawa, yuko sawa kabisa. So nataka niwaonyeshe hiyo inapofanya kazi hapo. Nilisema nita play kawaida. Nikiplay nadhani mtaona kuna some seconds ita delay, alafu baada ya hapo subtitles zitaanza kutokea. Umeona alipoanza kuongea subtitles zenyewe zikafanya nini? Zikatokea. So that was what I meant. Lakini sasa tunarudi sasa kwenye hii subtitle yetu. Subtitle yetu ni ndefu sana. Umeona kiasi kwamba inaboa hata kuisoma, si ndio? Kwa hiyo naweza nikaenda nikaipunguzia, nikapunguza au nikaongeza segments, nikapunguza pia na maneno kulingana na hii space iliyopo katikati ya mawimbi. Umeona kama alivyosema kaka Baraka hapo. So naenda kuisikiliza kwanza ile segment yetu sasa.
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili.
Umeona mpaka hapo alipoishia data za mwisho kabisa, aliposema data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili, paka hapa na kama space fulani hivi, nadhani alikuwa anavuta pumzi au alikuwa ana pause kidogo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya nini, ukaitrim ile segment yako. Unaitrim vipi? Unachotakiwa kufanya, unakuja zako pale kwenye end time. Ukiangalia kwenye end time sisi segment yetu tunasema ni 10, lakini ukiangalia ile pale space ambayo, I mean ile space ambayo hakuna mawimbi inasoma, ukija ku highlight, I mean ukija kugusa na kasa inasema ni 3 seconds na milliseconds 50. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unaenda pale kwenye ile segment ya ile end time yako sasa, unaandika ile 3, unaandika 0 3, alafu huku imekuja 50, I mean 50, yes, 50. Sasa hapo it means tuta play I mean, tutakapo play itaenda tu kusema yale maneno kwamba data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili basi. Sasa utasema mbona hapa imebadilika kwenye CPS imekuwa 35, imekuwa 35 ni kwa sababu maneno tumeyaweka ni mengi, alafu I mean maneno ni mengi lakini pia segment ni fupi. Kwa hiyo unachotaka kufanya unaenda una haya maneno mengine una cut kwa Control X kwa sisi tunatumia Windows. Imekuja pale CPS imeshuka mpaka kama ngapi? 11, which means haya maneno mengine tutakwenda kuyaweka yataenda kwenda kukaa kwenye segment ya pili. Kwa hiyo utaenda kuplay ile kuhakikisha je, imekaa sawa. Ukiplay segment,
Data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili
nadhani umeona sasa hapo kwamba data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili imeisha hiyo, kwamba ni subtitle ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu tulishatia tiki pale, ile tiki maana yake ni kwenda kumove kwenda kwenye next line au next subtitle line ambayo ndio hii hapa. Lakini hii kumbukeni kuangalia starting point, I mean starting time yake na ending time yake. Starting time yake nasema ni 10 seconds. Kumbukeni ile ya kwanza kabla tujaitrim ilikuwa inaishia 10. Sasa hii pia inabidi ianzie pale ile ya kwanza ilipofanya nini, ilipoishia, au pale ambapo mawimbi ya sauti yanafanya nini, yanaanzia. Kwa hiyo unarudi hapa kwenye audio spectrum yako unarudi. Ukisharudi unakuja kuangalia hapa kwamba okay, hii ya pili alianza kuongea kwenye 0374. Unarudi nyuma kidogo, kama umepewa time, kama ni 10 seconds nyuma au kama ni 5 seconds whatever, lakini kwa sababu sisi hatukupewa ndio maana nafanya tu approximation maybe like kama 5 au 10 seconds, it's okay. Hapo ukija kurudi nyuma hapa ni kama 354. Unakuja kwenye starting time yako hapa unaandika pale 0 03 na milliseconds zako 54. Umeona ending time bado ni kubwa, lakini sasa tena una play sasa ile segment ili uweze kupata ending time yako ambayo itakuwa ni fupi, maneno yako yatakuwa ni mafupi na itaweza kuwa kusomeka hata pia kwa urahisi. Kumbuka yale maneno tuliyacut, kwa hiyo hapa nakuja na paste ili tuone je, ninapo ya paste ninapoenda kuplay segment niishie wapi au aliweka kituo wapi na vitu kama hivyo. Kwa tena kuplay ile segment tena.
ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200 ulimwenguni mote, na data
Oh, okay, kumbe ulimwenguni mote. Umeona? Okay. Nadhani hii nadhani imekaa sawa kwa sababu ukiangalia pia CPS ni yenyewe iko 9, it is okay. Na japokuwa maneno ni mengi unaweza pia ukayafupisha according to kama umepewa nini wanasema, kama umepewa guidelines labda, au kama wewe mwenyewe unaona kama haivutii na vitu kama hivyo, unaweza pia ukayafupisha, hamna shida. Lakini kwa mimi naona kama iko sawa tu, kwa sababu ukiangalia hata yeye mwenyewe alivyoongea hapa ni kama alikuwa kuna baadhi ya maneno alikuwa anayavuta anayavuta, kwa kidogo inakuwa ni inaweza ikawa ni ngumu kukata. Kuna sounds nyingine inaweza ikawa ni ngumu kukata, lakini nyingine inaweza ikawa ni rahisi kukata. Kwa hiyo ina depend tu na aina ya kazi unaenda kuifanya. Kwa hiyo nikiplay hii segment
ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200 ulimwenguni mote, na data
ulimwenguni. Okay, nadhani hapa kuna maneno ameongea hapa ambayo hayatakiwi.
ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200 ulimwenguni mote.
Mbili ulimwenguni mote. Okay, natakiwa aishie hapa hapa kwenye, ukija kugusa hapa ni 1204. Kwa hiyo maana badala ya 13 naweka 1204. Yes. CPS okay, iko sawa. Cha msingi ni mimi nilikuwa naangalia sana CPS. Kama CPS inabadilika rangi au inaenda mpaka kuwa red au kuwa ile kama dull hivi, ina maana kwamba unaenda out of hizo standard guidelines ambazo zimewekwa. Lakini kama inaendelea kuwa within, hakuna shida, unaweza ukaendelea nayo tu kama kawaida. Yes, nadhani sasa kwa hapa tuko sawa. Basi utaendelea kufanya hivyo hivyo. Ukishamaliza kwa mfano segment kama hiyo, utatia tena tick hapa, itakuja tena itafunguka segment nyingine. Kumbuka segment utakapokuwa unatia tick, segment inakuwa inaanza pale ambapo ile ya zamani au ile ya nyuma imeweza kuishia. Kwa mfano narudia tena hapa, segment yetu ya pili imeishia kwenye 12:04. Hii ya tatu imeanza kwenye pale pale kwenye 12:04 na kuendelea.
Sawa, kwa hiyo utaenda tena kusikiliza ile segment ambayo inafuata ambayo ni empty. Sasa amesema nini ili uweze kuandika.
Na data mpya kabisa ambazo nataka
Okay, amesema na data mpya kabisa ambazo nataka, nadhani kuna sentensi inaendelea. So ngoja niandike fupi fupi ili ni tuweze kwenda kwenye hatua nyingine ambayo itakuwa ni jinsi ya kuweza kuziexport hizi subtitles na kwenda kuziburn kwenye video yako. Nadhani mpaka hapo tunaelewana. Kuna mwenye swali labda?
kukuingizia wewe kichwani kwako leo ni kwamba
Okay, nadhani hizi line hizi zine zinatosha, tunaweza tukafanyia kazi. Okay, so nitachoose kuishia hapa na nitaiplay hii video kuanzia mwanzo mpaka hapo kwenye hizo.
data za mwisho kabisa kuhusu Kiswahili ambazo ni binafsi nimezisikia ni kwamba Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200 ulimwenguni mote. Na data mpya kabisa ambazo nataka kukuingizia wewe kichwani kwako leo ni kwamba Kiswahili ni moja.
Umeona? Kwa hiyo naomba tuishie hapa kwa upande huu. Then sasa twende kwa mfano umemaliza sasa hii spectrum yako yote mpaka mwisho huku. Sawa? Umemaliza subtitles zako zote, umezibalance hapo, umeangalia CPS yako haijazidi ile limit yako, it means kila kitu kimekaa sawa. Pia ukumbuke kuzingatia zile punctuation marks na vitu kama hivyo. Mimi sijaziweka kwa sababu tunaenda haraka haraka. Yeah, so unakuja sasa, tuseme tuna assume nimemaliza, sawa, nimemaliza kufanya hii subtitling kwenye video yote ambayo ilikuwa dakika 4 hii ya kwetu. Sasa nataka nianze kuziexport hizi subtitles niweze kwenda kuzifanya ziwe embedded kwenye hii video ili mtu atakapoenda kwenda kuplay au atakapoenda ku browse au kustream iweze kutokea na subtitles. Kwa hiyo unaenda kwenye file, nashuka hapa, kuna options kibao nyingi nyingi, lakini mimi naenda kutafuta ambayo imeandikwa save subtitles. I mean sorry, save subtitles. I mean sorry, export subtitles. Sorry, export subtitle. Nikiclick hapa export, itakuja hii karaoke template nini, wote tena tu pale kwenye export. Okay, pia ita depend na aina ya kazi ambayo umefanya. Kama umefanya maybe ni subtitles kwa ajili ya karaoke, nadhani karaoke wengi tunafahamu ni ile maneno yanakuwa yanatokea ambazo ndizo subtitles, alafu mtu anaimba. Hizi nyingine sijajua ni kitu gani, lakini nadhani ni filters, yani moja ya filters utaset hapo. Tunaenda kwenye export. Ukienda kwenye export tena kukwambia itatokea hii prompt, window prompt ambayo itakutaka uende kusave ile exported file yako, unataka kwenda kuisave wapi. Kwa mfano mimi hapa nimeandaa files, kuna hizi hapa, kuna hili folder imeandikwa subtitle files. Humu
Boss, sorry kidogo.
naam.
So most of client wanatakaga ukiwapa hiyo subtitle file yako iwe kwenye mfumo wa SRT, ndio mara nyingi wanatakaga ehe.
Yes.
And hata ukiwa unatengeneza gig Fiverr pale wanakuwa wanakuuliza utampa client nani yake ikiwa kwenye form gani utampa, maanake you have to opt for SRT files.
Yeah.
Na kitu kingine sijui kama Musa unajua kitu, but I think kuna way ambao like sasa kama unataka nani uiembed sana sana kwenye hiyo video yako au uboreshe hiyo font na nini, na shauri ukishatengeneza ya subtitle uende ukaiupload I mean kwenye CapCut.
Mm, ndio.
Ushawahi kutumiaga subtitle ukiwa na CapCut hiyo, Musa?
Mimi natumiaga sana Premiere Pro.
Ah, okay, mimi natumiaga CapCut. So kuna way CapCut pale ukiingia kwenye CapCut nitaonyesha sehemu pa kuna nini pa kuna ni Musa akishamaliza. You can just continue.
Okay, sawa sawa.
But muda umeenda.
Yeah, na hapa sio kwamba nimemaliza, kuna nani nyingine nilitumia inaitwa Handbrake. Kuna application nyingine nilitumia inaitwa Handbrake ambayo nilitumia kufanya kuban au kuembed hizi subtitle pamoja na hii video, ndio naenda kuonyesha hiyo hatua nyingine. Kwa hiyo hapo na export kama alivyosema kaka Baraka, utakuja hapa. Okay, yes, ukija hapa kwenye save as type, okay, kuna nini, kuna options nyingi ambazo kama alivyosema kwamba client mwingine anataka usave kwa SRT au vitu kama hivyo, na ndo inavyokuaga. Lakini subtitles nyingi hata ukidownload subtitles online ukuta nyingi zimekuwa kwenye .srt.
Ile tu ni file format. Lakini sasa kwa hii application, I mean kwa hii kazi ambayo nilifanya mimi, the way nilivyoifanya ni nilisave kama ASS. Kwa sababu gani? Kwa sababu application inaenda kuitumia nyingine kwa ajili ya kuweza kuzibani hizi, ilikuwa inataka hizi subtitles zangu ziweze kuwa kwenye format ya ASS. Kwa na click hapo. Oh, sorry, nimesahau ku name file. Okay, file name hapo labda tutasema maybe sample subtitle. Okay, nita click save. Nimesha click save, it means imeshaji save kule. Na hii okay, yes, pia unaweza uka save hii folder, which means una save kama nani, kama vile wanasema kama open file ya hii AUG sub yako pia. Unakuja pale kwenye file, oh sorry, sio hapa. File, alafu nakuja kwenye save subtitles. Hapa naweza nikaziita labda training. Yeah. Nazisave hapo. Okay, na maana nikifungua ile training.aass itafunguka vitu vyote hapa, hii audio na kila kitu kitafunguka. Lakini kumbuka kule tume export, mwanzo tuli export subtitles tu. Kwa hapa nita minimize. Kuna hii hapa application nyingine ambayo inaitwa Handbrake. Na Handbrake na yenyewe ngoja nionyeshe jinsi gani naipata. Handbrake. Okay, kwanza Handbrake ni nini? Handbrake ni moja ya applications ambazo niliitumia ambayo inakuwa inafanya encoding. Nikisema encoding maana yake ni kwamba inakuwa ina rewrite ile video na kuembed pamoja na ile subtitle file ambayo nimeiweka. Kwa sababu hii AUG sub yenyewe ni only for subtitle editors. I mean subtitle editing. Lakini hii tukija kusema kwenye Handbrake, Handbrake yenyewe ni kwa ajili ya kuweza kuembed hizo subtitle pamoja na nini na hiyo video yako. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye website ya kawaida tu Handbrake hiyo, nita download hapa Handbrake. Kama kawaida wale tunatumia Windows itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo itakuwa kama inavyoonekana, ngoja nitoe hichi. Ya, kama inavyoonekana hapo, download. Ya, imedownloadika setup na double click. Niki double click as usual, kuna zile window permissions nini unazi set to yes. Okay, kwa sababu na tayari na Handbrake tayari imekuwa installed huko, ndio maana niambia kwamba Handbrake is already installed. Click OK to remove the previous version or cancel to continue. Sasa naomba tuende kulingana na muda. Kulingana na muda naomba tu ni cancel hapa, lakini ukisha click OK utaenda kuinstall kama kawaida. Kile kitu kinajieleza tu kama tulivyokuwa tunafanya kwenye installation ya AUG sub. Kwa mimi ninachoenda kufanya na click to yes, okay. Nime cancel pale, lakini nikija kwenye desktop yangu hapa kuna shortcut ime create ambayo ni hii hapa Handbrake. Na double click ili kuweza kuiopen. Yeah. Okay, utakapo open itafunguka hivi. Sawa. Minimize. Yeah. Ikishafunguka hapo, wewe utakuja moja kwa moja tu ya kwamba bana unaenda kufanya ni ku open ile video file yako, kwa sababu tunataka kuembed zile subtitle. Utakuja kwenye open video files, ndani imekuja hapa, itafungua kule ambapo kwenye ile source video yako ambayo ulidownload tangu mwanzo, ulikuwa unaifanyia kazi kule kwenye UG sub. Unaichukua tena ile video kama video, unai open hapo, itakaa. Nadhani video ndio hii hapa. Unakuja sasa, unatakiwa add subtitles ambazo unatakiwa uziweze kuzifanyia embedding. Unakuja hapa, okay, ukija kuiangalia hii na yenyewe ipo kama vile kama AUG sub, kuna vipengele vingi, lakini sisi tutatembea na basics kwa sababu tunajifunza tu. Kwa utakuja kwenye summary hapo ndo inaonyesha kwamba summary like what is within. Tumeimport video yetu ambayo tunaona hapo kwenye source preview na vitu kama hivyo, kuna dimensions, filters. Tutakuja moja kwa moja kwenye hivi vitu, lakini kwa sababu tuna import subtitle, kwa unakuja hapa kwenye subtitles moja kwa moja. Ukija hapa unakuja hapa kwenye tracks, chini kabisa kuna import subtitle. Umeona, ina maana subtitle gani tunaenda kuimport ni ile ambayo tuliexport kule kwenye UG sub. Kwenye click import, ndani naikumbuka niliita sample subtitle. Kuna click open.
Kisha click open na kuja hapa ndani imefunguka. Hizi kuna hizi code, kuna hii char code, kuna hizi ziache tu usiziguse, ila tu njoo hapa kwa wewe kazi yako unataka kuban, ina maana unataka kuchoma, kuzibandika. Kuna click hapa, unatia tick hapa burn, alafu una highlight kama hivi. Ukishamaliza hapo, kuna some settings. Nadhani wengi tulikutana na challenge moja ambayo ilikuwa inataka I mean unakuta ukishafanya nini, ukishafanya burning ya hii subtitles unakuta video kama inakuwa imepungua quality. Ni kwa sababu kuna settings tulikuwa hatujazifanya. Hata mwenyewe video yangu ilipungua quality. Kuja kwenye upande hapa wa video kuna hizi kama niseme kama matrix, yes, kama matrix. Sasa ukija hapa kwenye quality, upande wa quality hapa unatakiwa, hapa inasema iko 22, lakini unatakiwa uiweke iwe kuanzia 18 mpaka 20 au according to guideline inavyosema. Kwa hiyo hapa tunaishusha mpaka, okay, unaishusha na unapeleka kulia mpaka 18, yes, 18. Ukishamaliza hapo unakuja, yes, hapo kwenye upande wa video hapo umemaliza. Unakuja sasa kwenye kitu kinaitwa dimensions. Dimensions ni vipimo vya ile video yako. Sawa? Sasa ukisema kwa nini vipimo? Kwa sababu vipimo ndio vitakavyo determine resolution ya video yako iwe vipi. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna vitu vingi, lakini basically tuna deal na hapa. Kuna hiyo imeandika resolution and scaling. Unakuja hapa imekaa by default imekaa 1080 HD, lakini ukiclick hapa kuna zile versions nyingine, maybe iwe 4K iwe nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa si kwa sababu tunataka iwe the way the video is, kwa hiyo sisi tuna select kwamba ni 8, na maana video itabakia vile vile, haitabadilika wala nini, yaani haitapanda quality, haitapungua, kwa sababu vitu I mean video nyingine unaweza ukapandisha quality ikaharibika zaidi, au unaweza ukapunguza quality ikazidi kuharibika zaidi. Kwa hiyo sisi tunaweka 8 kwamba the way tume import video tunataka pia itoke hivyo hivyo ilivyokuwa imewekwa. Nadhani hapo tumemaliza. Tungekuwa maybe kuna audio, tungekuja kwenye masuala ya audio tungeongeza na vitu kama hivyo, lakini sisi tumedeal na subtitles ambayo tumeselect pale, ndio ile tuliimport kama sample subtitle. Tumekuja na kuset kwenye video quality yake, kwa hiyo tukamalizia na nini, na dimensions. Sawa. Ukishamaliza hapo, unakuja hapa chini kabisa umeandikwa save as. Sasa hii save as maana yake ni sehemu ambayo utaenda kuisave hiyo video yako. Unakuja kwanza, by default mimi nimekaa hapa Kiswahili, I mean nimekaa kwenye videos ambayo ni kwenye kompyuta yangu. So wewe utaenda kuselect folder ambayo unataka ile video yako iweze kufanya nini, iweze kwenda kukaa. Mimi nilikuwa nataka ije hapa kwenye end product, yes. Ukija hapa una click nini, save. Nikishamaliza hapo, haimaanishi kwamba kwa sababu nime click save nitaji save moja kwa moja. No. Unakuja hapa kwenye start encoding. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa settings zote umeshazi set, umeshachagua mpaka sehemu video yako ikishamaliza kufanyiwa burning iende kakae. Sasa unaweza kufanya ni kufanya encoding yenyewe sasa. Kwa click. Nadhani mtaona hapa chini kwenye top left, I mean bottom left hapa inaonyesha jinsi progress inavyofanya nini, inavyoenda. Sasa kwa sababu tunaisubiria hii, niko naomba turudi huku mtu mwenye swali tulipofikia aulize au vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mwenye swali mpaka hapo? Hakuna mwenye swali? Okay. Turudi zetu kwenye handbrake.
No, kuna mtu anasema ameuliza, amenyosha mkono, nadhani Matilda.
Tunaendelea kuisubiria imalize hapo. Oh.
Ya, Matilda unaweza ukafungua mic ukauliza swali.
Okay, karibu Matilda. Matilda. Kaka Baraka, unaweza kutusaidia kuhusu Matilda hapo?
Yeah, ngoja ni unmute. Mic yako umemute Matilda. I think you have to unmute mic yako. Bonyeza iko kimaiki chekundu iko. Ukibonyeza baada hapo utaweza kuuliza.
Matilda, ni mute your mic. Kama kwa mtu mwingine ana maswali, jamani guys, ulizeni maswali. Hatuko darasani hapa. Tuko sehemu we just have conversation.
Yeah, sure.
Mtu kama ana swali, kama kuna mtu ana swali, kama uelewi unasema uelewi. It's like that is how it should be. Emmanuel, karibu.
Saizi
Salama.
nilikuwa nimemsikiliza hapo kiongozi na pia nilipitia nani na ile video ambayo iko kwenye sharing resources.
Salama.
Sasa nilikuwa hata niulize kitu kimoja kwa video labda ambayo inakuwa ndefu zaidi, yani labda ina 1 hour mfano, utaratibu unakuwa unaenda hivyo hivyo au kuna an easier way au easier tool ambao unaweza ukaona unaweza kuimport hizo subtitles? Asante.
Oh, okay. Kwanza kabisa ni mwenyewe nilijiuliza kitu kama hicho pia, lakini kulingana na research yangu niliyofanya ni kwamba hizi subtitle tools ziko za aina nyingi, ushaona, lakini nadhani kwenye document hapa niliandika kwamba kuna, yes, hii hapa nasema all in I mean all in one workflow. Tools like unaweza ukatumia Adobe Premiere Pro or DaVinci Resolve offer built-in subtitling tools which are best for you if you need to create and edit subtitles as part of larger video editing project. Umeona, kwa kumbe unaweza ukatumia hii maybe kama umekuwa recommended, lakini kuna zipo tools nyingi ambazo kwa mfano kama hizo kuna hiyo Adobe Premiere Pro, kuna DaVinci Resolve. Nadhani hizi ni video editing tools, lakini zenyewe pia zina built-in features ambazo zinaweza zikakusaidia kufanya nini? Kufanya subtitling. Lakini pia kaka Baraka pia amesema unaweza pia ukatumia hata Canva. Kwa mfano kama umefanya subtitling unaweza ukaexport ukatumia Canva kufanya nini? Kuembed hizo nani zako.
Yeah, so kujibu
Hapo tumeelewana nadhani.
Musa, kumjibu kuna tools nyingi ambazo unaweza ukafanya.
Naam.
The only challenge most hizo tools nyingi za kufanya subtitling ni za kulipia. So that's why mi kwa freelancers, kwa ajili ya watu kujifunzia, waga nawashauri kwanza watumie Aexhub kwa sababu ni bure.
Yes.
And kwa hiyo kwa sababu Aexhub ni bure, kama unajifunzia fanya hivyo. Na a lot of client hawapendagi kulipiaga tools za nani za subtitling. Kwa waga wanapendaga kuwapa watu hizi Aexhub watumie kufanya kazi. It's not hard Aexhub na sio anaichoshi. Ndio maana kashauri ujifunze kutumia ina shortcut nyingi. Like kwa mfano kwa sababu anafundisha ndio maana anaenda taratibu. But ina shortcut nyingi. Kwenye resource niliweka course pale ya Aexhub. Unaweza mkaangalia ile course jamaa namna ambavyo anafanya pale. Ehe. Kapwing wana nani ya kuweka subtitles, CapCut kuna namna yake, lakini ukichunguza hizo zote ni like you have to do it like you have to pay ndio uweze kupata hiyo feature, but kwa Aexhub ni bure. Kwa kuna hiyo issue ya cost. Matilda, umesha sort nani yako, unaweza ukauliza swali.
Ndiyo, tayari. Mimi swali langu lilikuwa najiuliza kwamba tofauti ya kutumia VLC unapokuwa una ban subtitle na hii Handbrake inakuwaje? Ipi ni rahisi?
Okay, mi mpaka nimeopt kutumia Handbrake ni kwa sababu nilipata shida kwenye VLC. VLC yenyewe ni kwamba ilivyokuwa inafanya encoding ya video ilikuwa ina, sijajua kama ni VLC yangu au ni VLC zote, lakini changamoto niliyokuwa nakutana nao mimi ni kwamba VLC yangu ilikuwa inatanguliza kwanza subtitles afu video inakuja kufuata baadaye. Yani it means anaanza kuongea lakini mtu humuoni. Yani zile na subtitles zinatokea lakini mtu humuoni. Kwa hiyo nikafanya opting, nikaja kuona kwamba like hii Handbrake inaweza ikafanya kazi vizuri tu kuliko hata VLC. Kwa hiyo maybe kama ilikubali kufanya vile it's okay, unaweza pia ukatumia, kwa sababu pia hata VLC na yenyewe pia inafanya banning. Yes, inafanya banning ya hizi subtitles pamoja na video, lakini mimi kwa sababu ilinisumbua ndio maana nikaja nikaitafuta hii Handbrake, nikajua kwamba like okay, kumbe kuna another way easy na easy option ya kuweza kufanya nini, kufanya hizi subtitle banning pia.
Okay, asante.
Na okay, sasa turudi pale kwenye, oh, kuna mwenye swali mwingine au tuendelee? Okay.
Tuendelee basi, tumalizie nadhani hapa kwenye handbrake. Tukirudi, ukija chini sasa, kwa sababu ilikuwa inafanya embedding, ilikuwa ina muda pale inatumia. Sasa naona muda umeisha na imesema queue imekuwa finished. Kwa maana kwamba embedding yetu tayari imeshafanya nini? Imeshatimia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utakwenda sasa ku preview, je, video yako imekuja kama vile ambavyo ulikuwa unategemea? Na unaenda ku preview wapi? Unakumbuka ulipoisave ile video yako ambapo ni kwenye nini? Kwa mfano mimi hapa ni kwenye local disk F, kwa unaenda pale, ilikuwa ni kwenye end product, yes I remember. Yani hii hapa ambao naiplay sasa kwa VLC au nani yoyote.
Data za mwisho kabisa
Yes, nadhani mnaona kwamba imefanya nini, imeshakaa, imeshakuwa nini, imeshakuwa embedded hapo.
zaidi ya milioni mia mbili ulimwenguni mote. Na data mpya kabisa ambazo nataka kukuingizia wewe kichwani kwako leo ni kwamba Kiswahili ni moja ya fursa.
Kama mnakumbuka hatukwenda mpaka mwisho, kuna muda tuliishia ili tuweze kuokoa muda pia. Kwa hiyo sasa kama mmeona kwamba like huku kwingine hamna subtitle, lakini pale ambapo tulifanya embedding mpaka kuja kuban zimefanya nini? Zimekwenda kutokea. Nadhani hapo tumeelewana vizuri, si ndio? Hapo tumeona jamani jinsi ya kutumia from UG sub mpaka kuna kwenye handbrake na mpaka unakuja kuexport na nini na kila kitu. Kuna document pia niliandaa ili kwa ajili ya kuelezea. Kwa nadhani nitamtumia kaka Baraka kama kuna atakayekuwa anahitaji, kuna maelezo humu inaelezea some other options za kufanya, na kwa mfano yes, kwa mfano pia pale kwenye dimensions pale, kama mnakumbuka zile za kwenye handbrake pale, kuna namna jinsi ya kuweza kuset, kuna procedures kama hivi mnavyoona, nimeweza kuziandika kwa ufupi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ametaja kabisa specific dimensions, kwa mfano kama kuna video encoder, kuna hizi hapa hii H.624 na vitu kama hivyo. Kama mnakumbuka pale kwenye ile kama scale ile niliwaambia 18 mpaka 20, hii hapa ame highlight hapa, ameonyesha kwenye dimensions pale, akasema ensure I mean anasema ensure resolution limit is set to none, kama mnakumbuka. Ili kwa sababu gani? Ili uweze kufanya nini? Uweze kumatch the original nini? The original video. Na pia hapa jinsi ya kubana, nasema unakisha import pale subtitles kama tulivyo import, lazima iwe kwenye nini? Kwenye a.s au s.a, na I mean .srt, kama kaka Baraka alivyoweza kuongelea. Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewana jamani, si ndio? Nitamtumia kaka Baraka hii alafu kama ataweza kushare au kama kuna cha kuongezea pia anaweza akafanya pia. Joyce Asenga, karibu. Naona umenyosha mkono. Joyce Asenga.
Yes, unmute mic yako, mic yako iko muted.
Oh,
Yeah, atakuwa haja connect mic na nani na laptop yake, so it take a while.
okay.
So you can proceed.
Okay. Yeah.
Yes, ukiwa tayari tu muda wote uta open your mic.
Kaka Baraka, nadhani mimi nimemaliza kwa sababu ndo ilikuwa siku ni ndo siku nilikuwa nimepanga kuelezea kuanzia kwenye UG sub mpaka hiyo handbrake.
Samahani Mussa, nilikuwa na swali.
Ndio, karibu.
Asante, nilikuwa nauliza kuna specific font size ya kwenye subtitle ukiwa unaweka?
Kiukweli sijajua, labda kwa sababu sijafanya kazi nyingi sana za subtitles, lakini mimi hapa nilitembea na default settings tu, sitaka kubadilisha wala nini. Nilitembea na default settings ambazo zipo kwenye UG sub hapa hapa, na nadhani hapa sioni sehemu ya kubadilishia subtitle, I mean font size hapa, unless kama kaka Baraka labda kama unajua zaidi.
Yeah, so most client watakupa nini? Watakupa wanaita kama kitu gani anataka atakwambia client anachokitaka. So sana sana like tumia Aexsub kutengeneza general subtitle.
Then ukishapata subtitle yako ndo unaenda kwenye platform kama CapCut, unaweza kutengeneza subtitle zako, labda uweke animations, yani labda yakiwa yanapita maneno yanakuja na kutokaje hivyo. Kwa hiyo wewe tengeneza subtitle na Xsub, hizo customization nyingine tafuta tool ambayo ya video editing unaofanyia ndo una customize. Ukiingia kwa mfano CapCut, naomba utoe nani hapa ni show screen. I'm not sure kama CapCut yangu
Ni okay, ni stop eh?
Stop sharing. Sasa hii CapCut yangu nataka tena nianze kulogin. So I just open my, I hate YouTube cha kunani tena. So ukiingia kwenye CapCut, ukija hapa kwenye text, screen yangu mnaiona, mkija hapa mnakuja hapa chini kwenye local caption, itakwambia uimport file. Kwa hiyo kama una SRT file yoyote, sijui kama ninayo huku, unaweza ukanani, okay, na hii ya Kiswahili hii. So unaweza ukainani, let's say let me choose video yoyote. So hapa nitachukua tu video yote ambayo niko nayo kwa sababu sina nani Kiswahili. Iko wapi? So, kuna video za watu wengine. Let me find labda video hii. Ni video ambazo context hazi tofauti. So kwa mfano nitaweka hii video hapa. Sawa, alafu nikija kwenye text hapa ndo tunaona subtitle, nitai click subtitle. Umeona?
So guys, kuna video.
So nitapunguza sauti ya hii video ili disturb. Nitapunguza sauti ya hii video. So umeona hapa subtitles za jamaa hapa zinaonekana. So nikija kwenye CapCut unakuwa unazi, let's say nataka ziwe kwa hapa hivi juu. Umeona ukiplay maneno ya jamaa hapa yanapokuja yanapita hivyo. Kwa hiyo naweza nikaja hapa kwenye animations nikachagua maneno nikaya animate maneno labda yanapita hivi. Sawa. Labda likiwa linatoka lio linatokea hivi, au lio linatokea hivi, like whatever choice ambao niko nayo. So naweza ikawa hivi. Kwa nini sikuweka hii animation? So naweza nika animate ama nika hii text nikaitengenezea, nikaiweka kama hivi, sawa, nikaitafutia template, nikalemba pia nahisi na hii waga na effect hizi. Ninge login lakini ingenichukua muda. Waga ina nani zipogo wapi Mungu wangu? Kuna waga kuna text effect, nafikiri ziko kwenye text hapa, text effect hizi hapa. Kuna effect nilikuwa nazitaka ambazo zina make sense. Sasa mambo mpaka nitumie nani, mpaka nitumie ile ya kulipia ndo I can easily see hizo text. Kwa unaweza ukaingia kwenye hizi CapCut hizi, tool kama CapCut ukatengeneza effect zako ambazo unajisikia za text. Sidhani nani waga inakuwa na text nzuri, sidhani kama ni hizi. Kwa zile text ambazo mnazionaga kwenye mavideo haya, hizi video zote hizi ambazo zina trendigi, ndio I wanted kuonyesha hizo. Kwa mfano kama hiyo. So you can change your text namna ambavyo inaonekana like hivi. Nani waga ina nani nyingi nzuri. Hapa ni you can animate, like you can do whatever ambacho unajisikia na hiyo text namna ambavyo unataka ionekane. Sijui mnazionaga hizi video za TikTok zinakuwa na hizi nani, hizi background zile ambazo unaona kama content creator wanaekaga. Kwa Kwa hiyo unaweza ukafanya captioning, unaweza ukafanya chochote ambacho unajisikia wewe, like yeah, so you can play na hii namna ambavyo unajisikia. Let me find. Ah, okay, hizi ndio nilikuwa nazitafuta. Yeah, kwa mfano hizi. Let me niondoe ya background ndogo siyapendagi. So unaweza no shit. Nikisha highlight hizi text zote hizi ndio unaweza ukachagua kuna makosa hapa nafanya. So unaweza uka highlight hizi alafu okay, uka insert labda hii, I assume ndo nne imekataa kupikia maneno, but you can just click then ikawa inapita kwa namna hii. Yeah. Sio nini nikatalia. But yeah, but hizi subtitle unaweza ukazitengenezea ukaziwekea hizi template hapa zinavyojisikia. Kwa hiyo hizo kuna nini kutumia tu ya video editing ku improve hiyo kitu. Kuna mtu ana swali hapo? Kuna mtu ana swali? So the reason niliwaambia hii mfanye hii kazi kwa sababu I wanted kila mtu at least awe na skill ya kuiuza. Na ukiingia Fiverr, I hate Chrome. Sijui nyinyi wengine mnatumia Chrome mnatumiaje, but I hate it. Kuna muda inaamkaga tu haifanyi kazi. Oh. Oh. Imagine na click lakini vitu haviklikiki. So you can come hapo hapa ukasearch labda SRT. So let's try to search SRT. I don't know. So naona kwa mfano kazi anataka English to Swahili, sijui kama alimention. Labda hii ndio naona alikuwa anataka SRT, achana nayo hii Hindi. So mara nyingi huwa anataka kwa wewe kwa anataka 7 social media ad video. So naona kwa mfano huyu hapa chini alikuwa anataka English SRT manual creation and proofreading correction. Hii sana sana ya kwa we are seeking with English to create and review SRT subtitle file for YouTube videos. Kwa shumu kama huyu ana channel yake ya YouTube, alikuwa anataka wewe umtengenezee SRT hizo files. Manake in fact unafanya tu kitu ambacho jamaa alichokisema hivi, like ni hivi. So you have to find video zako mbili tatu za English ndo zinakuwa kwenye portfolio, kama portfolio yako.
Unaona amemwajiri mtu mmoja, sijui amemlipa shilingi ngapi. I can't see pay. Unaona watu wanalipa mpaka dola 228, 420, dola 95 kwa kufanya hizi, kwa kuweka hizi SRT. Changamoto hizi kazi nyingi ziko na nani, zinahitaji nani, zinahitaji uwe unajua lugha fulani. Nikicheck Fiverr. So ukisearch hapa SRT ama ukisearch tu subtitling au captioning utakutana na watu wengi sana ambao wana offer hizi services. Naona internet yangu inanisaliti. But also kuna hii document ambayo niliwaandalia, niliwatengenezea. But sadly hiyo document ya agency najua ina shida, so nitai-upload tena afu nitaiweka tu pale kwenye community, mtu yote atai access kwenye resource pale. Let me nitafute. I don't know. Sijui kama mnanisikia, maana network yangu nahisi kama ina matatizo. Musa, mnanisikia?
Yes, mimi nakusikia, nakusikia.
So hii document niliwapa, but sasa naona ina shida, so nitai upload tena, nikuja nikaitengeneza tena. So kwa mfano kama hizi agencies ukiingia, sidhani kama hii agency inajielewa hii ambayo nimeifungua sasa hivi. Ngoja translated nafikiri ndo ana hizo nani sana. So uki apply kama translator hapa, you can set kama unatumia nanio. Oh, kumbe na account kabisa huko ilikuwa approved. Hata sijui. So sijui kama wanapost kazi. So inabidi ni approve my profile, ndio maana hawajaniwekea. So nikipata muda nitaitengeneza. So kwa mfano translated kulikuwa kuna namna you can just set service ambao wanataka offer. Hiyo approve naona. Memories kitu gani tena Mungu wangu. Hiyo wanataka ni nani? Wanataka nimalize kujaza nani details zote jamani. Translated, okay, ngoja nitafute website nyingine ambayo kuna wanaitwa Andover, sijui wako wapi hapa chini. Hizi ni agencies. Hii document nitaiweka. Tena I think I have kuiweka sasa hivi. So yep. Hapa kwenye so mtaikuta hapa. So jiungeni kwenye hizo agency ambazo nimeweka list hapo, afu anzeni kuuza skills, skill ya nani. Sio kwamba nili wait. Hii nani ya maelekezo ya kupata website 100 za kufanya kazi za agency nilikuwa nimeweka wapi? Ngoja niweke hapa. Ah, okay. Anyway, I will find a way ni add, but Pata. Mm-hmm. Okay, this may take itanichukua muda kidogo. So nitawekea hii document ili nisiwapotezee muda. Nilikuwa nataka niwatafute nani moja hapa, agency moja. Nafikiri Andover ndo ana nani, wana Andover hapa. So Andover hawa unaweza ukajiunga as a freelancer. Tena wana kazi nyingi huku. You can apply za kutrain AI. Kwa mfano kama hii, sema nataka collect image anyway. But on website yao wanapotoa kwa ajili ya freelancers. This is what I'm looking for. Andover. Just a minute. Naambiwa wametoa job portal yao. Ah, hii hapa ehe. Kwa kama ni mtu unaweza kufanya subtitle, kuna hii hapa. Ukijiunga tu ukishakuwekaga tu kwenye pool yao, hao waga wana kazi karibia zote. Ah. Ehe, kwa kama unajua Kiswahili, kama unajua Kiingereza, wanakuwa na deals na hizi media karibia zote kubwa. Kwa deals zote kubwa unashangaa unaanza nazo wewe. Ah, kwa hapo watakuuliza software ambazo umezitumia. Umeona hapa Xhub ipo. Kwa hiyo hizi una accept tu zote. Hawezi kuchunguza. Yeah, so unaweza kuchagua lugha yako, nafikiri Kiswahili kipo. So hizi agencies ukijiunga hizi unakuwa umekaa tu unatumiwa kazi. Kwa mfano, naweza nikaonyesha my Gmail hapa. Na email nyingi sana. Naweza nikaonyesha my email juzi nimetumiwa kazi. Sema kuna kazi zinanitesa kama za translation. Nakuwaga sizipenda, afu nakuwaga niko busy. Naitwa nini? Maybe hapa kwenye important. Wanatumia juzi wanaitwa yeah. Hii nilitumiwa lini? Nilitumiwa lini hii kazi? Nilitumiwa Disemba 16, leo 19. Kama siku tatu zilizopita. Nilitumiwa hii kazi ya kunani ya kufanya translation maneno 378, $7. Maneno 300 ni machache kichizi. Nilikuwa nimekaa akaniambia na hii tool. Kazi yangu ilikuwa tu ni ku accept. Sasa hapa ngombe kabisa hizi task. Kwa hiyo ukijiunga kwenye hizi agency unakuwa tu unatumiwa kazi kama hivi. Umekaa zako tu unaletewa kazi kama hizi. Ya, kwa hiyo hizi agency ziko hapa hivi 100. So hii document nitairudisha tena, nitaiweka kwenye committee kila mtu ai access, nitaiweka kwa hapa hivi. Hapa hivi chini hapa kwenye links, chini ya courses kwenye links hii ndio hapo nitaweka. Nafikiri nikishamaliza hii meeting kwa kitu nitafanya hapo afu nitaweka. So kama una swali please hebu uliza.
Kuna mtu ana swali mpaka sasa hivi? Guys, ulizeni, hii sio darasani, you just ask chochote. Uelewi community inaendaje, uelewi nini kinachoendelea, you just ask question. Sawa, mimi nikushukuru Bwana Mussa Dassa, naona hakuna mtu ambaye ana swali. Kama una swali utauliza kwenye community, but update za kwenye community. So guys, tunaenda mapumziko, and kama umejoin I think kwenye hizi wiki 2 zijazo hatutakuwa tena na event za hivi. Kwa hiyo kama una issue yoyote utauliza kwenye community. Community, to be honest, nikiwa tu mkweli, kwenye hizi wiki zinazokuja mpaka Januari community haitakuwa active sana. So in case umelipia subscription jana, umelipia juzi, most subscription zenu wengi zitaanza kucount Januari, hata kama ulilipia huu mwaka. Namba zetu vitu vya usajili vichache, so depends kama nitabadilisha ratiba, nitabadilisha utaratibu au nini, but most kama umelipa, hata kama ulilipia Januari mwaka huu, subscription yako kuna possibility kubwa ikaanza kuhesabika Januari. So nafanya hivyo ili kwa sababu kuna pricing mpya za community tumezianzisha, so I will just pay cost za community zote after then I'll just wait subscription zenu zikiisha muweze kulipia. So kuanzia Januari tutaanza nita like ta renew subscription nyingi kwa sababu mwaka huu tulikuwa tunafanya pilot kuona kama tunaweza tukatumia community kujifunza. So a lot of stuff zitaanza ku make sense Januari hapo. Ehe, but sasa hivi community haitakuwa active sana. Haitakuwa mpaka Januari sana sana. Just kuwapa nafasi kila mtu. Mimi ni Mchaga, kwa hiyo lazima nikafanya mambo ya kimila kidogo. Nashukuru na niwatakie jioni njema.